Mapenzi wewe. You are to do a loyalty test.
Toka nje. No, toka, toka, toka. Sijui daktari gani? Toka kwangu. Toka kwangu. Toka kwangu.
Acha kufanya daktari.
Toka tu, toka.
Hello, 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 hello. What's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kwamba you subscribe, you like this video, you comment, alafu unafanya kitu inaitwa kushare. So guys, mkiangalia hapa hivi, niko na Aggrey na niko na daktari. So Tyson alikuwa ameniambia kwamba anataka Aggrey. Alikuwa anataka Aggrey akuja hapo hivi na Aggrey akifika, that's the time wataongea na yeye. So daktari ako hapo hivi, daktari alikuwa anataka kunirevealia kuna vitu amesema kwamba angetaka kuniambia about hii nyumba before tuingie huko ndani tuweze kupatana na Tyson. Daktari, mambo vipi?
Poa sana.
Uko salama?
Niko salama. Labda kwako.
Niko salama pia.
Hivyo ndo vizuri. Unajua umeweza kuniita huku. Unajua mimi unajua before nitoke ama niamue kuenda kuangalia mambo, lazima pia niangalie kutoka pale ambapo nipo. Ndo nijue ni kipi kinaendelea. Kwa hiyo nilifanya yale mambo yangu na nikagundua kuwa hili nyumba limejengwa ndio na kina na Michelle na ni zile pesa ambazo waliweza kunyang'anya Aggrey, bwana Aggrey. Na unaona sasa nadhani pia wamejipanga, si wajinga. Wanaelewa kuwa bwana Aggrey ana daktari upande wake. Na kwa hiyo nadhani pia hili nyumba vile liko hivi, kwa vile nililiangalia niliona kuwa lina madawa sana. Kuna madawa ambayo yamewekwa yamepandwa kuchunga, kuwachunga na kuchunga hili nyumba kwa sababu najua wanajua ni kama walienda wakaamua sasa kuwa wajanja zaidi. Lakini unajua ujanja wao huwezi pita kwangu. Mimi ndo dawa yao na najua lazima tutawezana na wao. Hawatatuzidi ujanja. Hapa lazima tutawezana na wao. Chochote ambacho kiko humo tutaweza kurekebisha na mambo yatakuwa shwari.
Camera person, kuja huko chini. Kuja huko chini, kuja huko chini, mulika huko chini because of upepo. So, daktari, umesema kwamba hapa madawa yamewekwa. Nini ambacho kimefanya basi? Because Aggrey aliitwa hapo hivi. Wewe peke yako ukaniita kando ukaniambia kwamba nisikubali Aggrey akuje peke yake.
Kwa sababu najua last time unajua vile vitu ambavyo vilifanyika wakati ule ambao hatukuenda na utaratibu ambao ulikuwa unafaa. Bwana Aggrey aliweza kuumizwa, haikuwa jambo nzuri. Sasa wakati huu pia sikutaka aweze kuumizwa kwa sababu yeye ndo tunajaribu na nadhani bwana Aggrey ndo unajaribu kung'ang'ana kufuatilia haya mambo ili aweze kupata mali yake. Na si vizuri yule mtu ambao unajaribu kufuatilia, kujaribu kuona vile atapata haki yake, aweze kuumizwa. Ama apoteshe maisha kwa harakati hiyo, si vizuri. Kwa maana mimi nilionelea ni vizuri niwepo wakati tunaenda kwa sababu najua nikiwepo, pia wao hawawezi wakamfanyia lolote kwa sababu nipo huko. Na unajua pia mimi nina nguvu zangu ambazo si za kawaida ya mwanadamu. Kwa hiyo si rahisi wanaweza amua kuleta vita ama kufanya mambo yale na yale. Ndo vizuri nilionelea tuwe tupo pamoja hapa kwa sababu pia wanajua, wananiogopa, wanajua yale mambo ambayo nayafanya. Wanayajua, wanajua mimi si mtu wa kuchezewa, si mtu wa kufanya mambo kihivi hivi. Mimi ni mtu nataka mambo yawe straightforward. Ili tuweze kusaidiana hapa kwa sababu hamna haja mmoja aumie, mwingine akifurahia. Nadhani pia umeona nyumba ambalo limejengwa huku ni nyumba la kifahari ambalo pesa ya bwana Aggrey imetumika kule. Si vizuri mwingine anajinufaisha hapa, anajifurahisha na maisha na ule ambao wamedanganyana kuwa wako kwenye ndoa ambao sidhani kama ni ndoa ya ukweli. Lakini unajua tuachie hayo kwa sababu haya hayatuhusu. Kile ambao kinatuhusu hapa ni vile tutasaidia bwana Aggrey apate haki yake. Ili pia asiumie.
Yes.
Aishi maisha yake, isiwe alienda kule kuteseka kule nje kutafuta kazi, kufanya. Akatumika kutafuta pesa ili ajisaidie, lakini kumbe alikuwa anasaidia mwenzie ambao si jambo nzuri.
Yes.
Sasa ni vizuri leo niko hapa na najua sasa unajua bwana Aggrey haezi kuumizika.
Yes.
Lazima tutafuatilia hadi apate haki yake.
Haya. Aggrey, mambo vipi?
Yes. Poa sana.
Uko fresh?
Poa poa. Leo nimekuja hapa nimesikia Tyson ameniita. Nikaona ni vizuri niambie daktari, akaweza kuniambia tukuje na yeye, ndio ili niweze kujua ananiambia nini. Yeah.
So, your expectation gani? I think umeangalia nyumba yenyewe.
Nimeshangaa sana kuona pesa yangu imechangia kufanya maendeleo, yet mimi sijafanyiwa maendeleo. Pesa yangu imekulwa. So nahitaji nipewe pesa yangu, pia mimi nifanye maendeleo yangu. Yeah.
So guys, mkiangalia this is the house. Iliweza kujengwa na Tyson. Na kujenga nyumba sio vibaya. Kibaya ni kwamba uchukue pesa ya mtu by force, alafu unafanyia vitu zako vingine, because Michelle yeye aliweza kuchukua aliweza kuwa katika relationship na Aggrey, kumbe relationship ambayo alikuwa nayo ni ya kuweza kumtumia Aggrey. Aggrey akafanya kazi yake, akatuma pesa yake, akajengewa nyumba yake huko nyumbani, lakini kumbe Michelle alikuwa na mipango yake. So bro, the thing is kila kitu kitakuwa sawa hapa hivi and everything will ensure tafuata hadi mwisho no matter what.
Yeah.
That's why we are risking until our lives, tunakuja hadi hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda poa. So daktari, unaweza kuniambia kwamba Tyson aache kujifanya mzuri?
Tyson unajua ni mtu naweza sema mpumbavu wakati mwingine. Kwa sababu najua pia Michelle ni mtu ambaye ana ujanja fulani ambao nadhani pia bwana Tyson hajaujua. Na kwa hiyo labda pia ametegwa. Unajua huwezi jua mwisho wake Michelle ana mpango gani. Kwa sababu mimi Michelle nimemuona ni mtu mjanja sana. Tunaweza mpa asili ya sungura. Ni mtu ambaye ana ujanja mwingi sana, yaani ako zile amepanga mambo ambayo yako mbele. Kwa hiyo bwana Tyson na vile leo aliamua kufanya mambo yale ameamua, naona tu ni ujinga mwingi, lakini mimi kile nachojua hapa ni kuwa bwana Aggrey atapata haki yake. Ni labda watauza hili nyumba ama wao watafanya vile wanafanya, lakini najua bwana Aggrey atapata haki yake.
So daktari, mimi ambacho ningekuomba ni kwamba tutaingia hapa ndani. Tyson ni mtu hujui, ni kama maji, ni kama maji moto, ni kama maji baridi, like haeleweki. Haeleweki mipango yake ni migani. So mi what I can suggest ni kwamba Tyson akijaribu kuleta ujinga, tafadhali daktari. Unajua tumebembeleza watu for long. Kuna mahali pengine tunasema ufanye, tunasema wacha tuwape tu time kidogo tuone kama wata change, si ndio?
Kweli.
Sasa sitaki wape huruma. Sawa?
Inafaa waweze kuadhibiwa pia.
Tuende isikuwe tumekuja hapa wanakuja kutupima. The moment kama watatupima hapa, daktari, tafadhali fanya kitu. Sawa?
Hiyo itakuwa funzo kwa sababu si vyema. Unajua hata kufikia sasa hivi nadhani wametuzungusha sana. Wametuzungusha, mara wanatuambia fanya hivi basi tutaweza kukubaliana na kufanya vile mnataka. Na bado tunapata tunapelekwa mahali ambapo tumetoka. Sasa sidhani kama tutarudia kufanya hivi wakati huu. Lazima hawa watu tuweze kuwafinya vizuri ili wajue sasa tuko on a serious note. Lazima tuweze kufanya kitu mzuri.
Kama huyo Michelle hata naomba unataka umweke mapembe.
Kweli.
Sawa? It's better tukikutananga na Michelle tunapatana akiwa na mapembe.
Na mimi sina shida.
Sawa?
Ila ambalo mtataka tutalifanya.
Haya, tukaribia hapa hivi basi. So guys, what we're going to do ni kwamba hapa hivi ni kwa Tyson, tumefika hapa hivi, alikuwa ameita akasema kwamba nataka Aggrey. But sisi tukasema kwamba atakuja sehemu hii bila kuja na daktari. Because the main target ni Aggrey. Na Aggrey akitargetiwa akimalizwa nguvu kabisa, kila kitu chake kimepotea. So tukasema kwamba tunakuja na daktari hapa hivi. Tuingie hapa hivi, tumepata gate imefunguliwa. So maybe ako kwa nyumba anatungoja. So tunataka tufike kwa nyumba, tusikie kuna lipi la kusema na kila kitu. Daktari, jambo la mwisho kabla tupatane na Tyson huku ndani ungesema vipi?
Mimi jambo ambalo ningesema ni kuwa wakati mwingine kufanya roho ngumu kwa mambo ambayo hayafai si vizuri. Kwa sababu kuna vitu ambao unajieka, kuna hali ambao unajieka ambayo baadaye utakuja kujutia. Ni vizuri tuweze kuwa watu waaminifu na watu wa kufanya mambo vile inafaa. Hakuna haja wewe upitie upande ule wa ujanja ili kujifurahisha mwenzie akiumia. Mwishowe wa siku mwenzako akijua na akiamua kufanya lile, utaumia na utaweza kujutia.
Sawa, tuingie basi. So guys, wacha tuingie hapa ndani. Tunataka kumeet na Tyson. Then we know like what's happening. So guys, Stay tuned and everything itakuwa poa kabisa.
Yes.
Tyson,
Eh, ni aje?
mambo vipi?
Poa poa.
Tumeingia. Uko fresh eh?
Niko fresh kabisa.
Sawa, ingieni, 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 ingieni.
Na daktari mtoka naye wapi?